Sawa, sawa, nimerudi tena. Nimeona sahi kila mahali, kila mahali, oh, Wajaluo wasiende maandamano, wafanye nini? Kaeni kwa nyumba. Kwani ile maandamano ulikuwa naenda, ile tulikuwa tunaenda ya Raila, tulipata benefit gani? Tulipata benefit gani hiyo tulienda hiyo? Benefit gani umepata kwa nyumba yako? Benefit gani umepata kwa nyumba yako? Hiyo ya Raila ulikuwa naenda hiyo kubeba sufuria. Umepata benefit gani? Ulikuwa unapigania mtu akupendi. Ulikuwa unapigania mtu ana hata Joe alikuwa maandamano, ulimuona? Mbadi ulimuona? Opiyo Wandayi ulimuona? Walikuwa nataka kuweka kama daraja. Wakishaenda pale wanakuwa. Sasa hii naona mpaka mtu ako kwa interior kadem, ako huko Wichlum, ako Bondo, ako wapi, anasema watu wasiende maandamano. Ndugu yangu wewe uko Bondo. Kaa uko Bondo. Mtu kama hataki kuenda maandamano, kaa kwako. Hakuna mtu anakulazimisha uende, kaa kwako. Mimi naenda. Mimi si ndugu yako, mimi si relative yako. Mimi naenda. Mimi sikuli kwako, hakuna kitu nanisaidia nayo. Mimi naenda kivyangu. Mimi naenda. Wacha kuniletea. Kama unataka kujua hivyo, pea Wajaluo kazi. Unasema uko kwa broad-based government. The reason why hao watu wanaenda maandamano, wana kazi, wana kitu itaweka watu busy hiyo siku. Are you getting me? Hawana kazi. Make them busy. Make them busy. Wacheni mambo ya kupiga kelele hapa kwa mtandao. Wacheni mambo ya kupiga kelele na hujawahi tafutia hawa vijana kazi. Mwambie kina Gaucho wanapiga kelele, watu watafutia hawa vijana kazi. Hata kama ni car wash, car wash, car wash, waweke hawa vijana wakuwe busy. Hawa vijana watu wanahangaika. Moso kabila yangu. Hiyo ndio the reason why. Ufanye nini, ukose kufanya nini, upige nduru, utembee uchi, wataenda. Na hao ndio watu wamejua tarehe na wanajua saa kuliko hata hao wengine. Na wataenda. Wataenda upende usipende, hao watu wataenda. Wataenda upige nduru, wataenda. Mimi leo nimesema hivi, wataenda upige nduru, wataenda. Hii si ile maandamano ya nani? Ya Raila ya kutafutia mtu mmoja. Kila mtu anajua the reason why anaenda kwa barabara. Mimi mahali nimefika, huwezi kunikujia kuniconvince ati oh. Hakuna mahali tuliagree na wewe lazima ni support Ruto. Hakuna mahali tuliagree na wewe hata Raila akisema maandamano hati niende. Mimi mwenyewe I know what I want. Mimi nitaenda. Kama unataka kuenda, wewe enda. Kama hutaki, kaa kwako. Lakini ile ujinga watu wanakujana nayo, hati maandamano ya nini? We pia ukiona we ni your business community, uko na business yako pale, just go and protect your business. Ndiye nione kama we ni business community. But ile kitu unalewa, oh, Wajaluo wameuawa, wamefanya nini? Nani alifanya uawe? Nani alifanya uawe? Enda ucomplainia huyu mtu alikutoa uende kwa barabara. Kama kuna mtu ulikuwa anakupigania na amefaulu, enda akupee pesa ama enda akupee ile kitu unataka. Lakini hiyo mambo yenu unakuja oh nini? Ati Gachagua analipa watu waende maandamano. Kwani yenu Raila alikuwa analipa watu waende maandamano? Alikuwa analipa watu? Bwana, Kenya kila mtu anajua right yake. Huwezi lazimisha mtu na kitu hataki. Mimi nasema you will not convince me na you cannot convince me. Ati unishow leo hii ati Ruto ni mzuri. Kama tuende tu hapa hapa tu. Ulikuwa unasema Ruto ni mbaya. Sasa hizi 2 years Ruto amesema nini? Amekuwa malaika saa ngapi? Amekuwa malaika saa ngapi? Mimi niko na kura yangu na hii ni platform yangu na support mtu nataka. We pia uko na kwako. Kaa. Lakini tarehe 25 ya amani, pole pole, ya amani, ni ya amani. Watu walikuwa wanajua ati bila Raila Amolo Odinga watu hawezi enda maandamano. Saa hii ndio kimeumana, watu wanaenda. Hakuna noma. Kaeni kwenu, watu waende maandamano tena, wakuje wadandie. Wakuje wadandie. Wakuje wadandie. Hii maandamano mnakuja naye hii ya kesho hii itaweka Raila sasa kuwa prime minister. Akuja adandie vile walidandia zingine. Alafu si ati muda hadi uje dua nge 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 nge, peleka huko bwana.